23 verse 1 mpaka afike 17 kwa haraka sana. Job ama Ayubu. Haya, kwa sababu naona mko polepole kuangalia hapo, tusome. Inasema, leo pia lalamiko langu ni chungu, napata maumivu na kusononeka. Laiti ningajua mahali nitakapompata Mungu, ningeweza kwenda hata karibu naye, ningeleta kesi yangu mbele yake na kumtolea hoja yangu. Ningeweza kujua atakacho nijibu na kuelewa atakacho niambia. Je, angeshindana nami kwa nguvu zake zote? La, bila shaka angenisikiliza. Yeye aweza kuzungumza na mtu mnyofu. Mungu hakimu wangu angeamua kuwa sina hatia milele. Tazama, nakwenda mbele lakini simpati, narudi nyuma lakini siwezi kumwona. Namtafuta upande wa kushoto lakini simuoni, nageukia kulia lakini siwezi kumuona. Lakini yeye anajua njia ninayofuata. Takapomaliza kunijibu, nitatoka humu safi kama dhahabu. Nafuata nyayo zake kwa uaminifu, njia yake nimeishikilia wala sikupinda. Kamwe sijaacha kushika amri yake. Maneno yake nimeyatunza moyoni mwangu, lakini yeye habadiliki. Nami nani awezaye kumgeuza? Analotaka ndilo analofanya. Atanijulisha yote aliyonipangia, na mengi kama hayo yamo akilini mwake. Hivyo natetemeka kwa hofu mbele yake, hata nikifikiria tu napatwa na uoga.
Enda Sunday school. Enda Sunday school huko.
Mungu ameufanya moyo wangu ufifie.
Amka.
Mungu mwenye nguvu amenitia hofu, maana nimekumbwa na giza na giza nene limetanda usoni mwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku ya kuondoa giza na kuleta nuru, na hiyo nuru inapofunguliwa, kila kitu kinahitaji imani, kwa sababu bila imani hata tukienda mpaka tufike jioni hatuwezi. Lakini ukiwa na imani, vile Ayubu alikuwa na hiyo imani, basi utafaulu. Kwa hivyo leo tunaenda kutoa giza, kivuli za kutotii, za kutonyenyekea, tuweke kando, na tunapotoa, naomba wale mlikuwa mmeambiwa usikuje na matano, kama mumeleta mulete huku mbele, na tukiongozwa kwa ajili ya sadaka zetu. Kama uliambiwa usilete sadaka ya kuteketeza, utaleta mbele na useme hii niliambiwa.